Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Imeelezwa kuwa zaidi ya watoto milioni 246 kwa mwaka wanapitia matukio ya unyanyasaji wa kijinsia duniani, hasa kwa mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Geita, Askofu Flavian Kassala, wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa wawezeshaji wa mafunzo ya walimu kuhusu elimu ya kuhusiana kwa heshima, afya ya uzazi, elimu ya virusi vya ukimwi na jinsia yanayotolewa na UNESCO jijini Dodoma. Askofu Kassala amesema hii inatokana na watoto kutokupata muda mwingi wa kukaa na wazazi, hivyo amewaomba walimu kuisaidia jamii kuvuka katika tatizo hilo kwa sababu wanakaa na watoto kwa muda mrefu.
Tunajua yako matokeo ya utafiti ambayo mmekwisha fanya, mnazo pia data zinazoonyesha hata athari zake, jinsi ambavyo vijana wanaingia katika matatizo, watoto. Kwa mfano, tuonyesha kwamba ni karibu watoto milioni 246 wanapata matatizo haya ya nyanyaso za kijinsia na mengine yanaendana na hayo kwa mwaka katika dunia. Idadi hiyo si ndogo, na inawezekana yakawa huku kwetu zaidi. Kumbe mazingira hayo ya elimu yanatufanya sisi, ndugu zangu washiriki, kuchukua nafasi muhimu kabisa ya wazazi ambayo tunakaimishwa sasa, tukawaangalie na kuwasaidia, kwani mfumo mzima wa maisha duniani umeshaingia katika hali hiyo. Mtoto hapati nafasi ya kubaki na wazazi kama kweli tunataka apate elimu inayostahili. Hata kama tutasema hata kaa shule ya bweni, tuangalie ni masaa mangapi anakuwa mikononi mwetu kama walimu na walezi. Miezi mingapi katika mwaka mtoto huyu yuko mikononi mwetu. Kumbe tuone kwamba sifa aliyopewa mzazi leo tumekabidhiwa sisi. Dhamana hiyo ni kubwa. Jamii ielewe kwamba kuna mwendelezo wa matatizo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Hali kadhalika, muungano wa madaktari na ninyi wataalamu wa elimu utaweza kuisaidia jamii kuvuka matatizo haya ambayo sasa ni makubwa kwa vijana wetu. Nchi yetu moja jirani, kama wiki moja iliyopita, imetoa taarifa kwamba katika uchunguzi wao wamegundua kati ya kina mama watano, mmoja ni lazima amepitia nyanyaso za kijinsia. Kati ya watano akina mama. Idadi hiyo sio ndogo, na inawezekana hao wamesema kwetu pia swala hili pengine linakuwa zaidi, kwa sababu bado tunayo mazingira ambayo ni ya kuficha. Mambo haya yanapotokea ndani ya familia yanafichwa, yanapotokea katika mazingira ya watu ambao wameaminishwa madaraka, tukiwemo sisi viongozi wa dini, pengine yamekuwa yakifichwa. Lakini ni wakati sasa umefika tuyaongee, tuyakemee na kuweza kulinda hadhi hiyo. Wanapoingia katika maisha hayo ya mahusiano na mazingira mengine, inakuwa ni chanzo vile vile cha kunyanyaswa na wenzao, bullying. Kwani wanapoelewa tayari ni mwathirika wa hilo, hana kichaka cha kujificha, kwani wanatumia hayo kuendelea kumnyanyasa zaidi, na ndio madhara yake hayo ambayo tumeyasema kama alivyoongea Bwana Toto.
Tuko na Baraza la Maaskofu Tanzania baada ya kutuomba sisi kama shirika ili kuwajengea uwezo wao kama baraza na walimu walio chini ya shule zao ili waweze kutekeleza ile miongozo ambayo sisi UNESCO tulisaidia serikali hasa taasisi ya elimu kuiandaa. Kwa mfano tumewasaidia serikali kwa maana ya taasisi ya elimu kuandaa mwongozo unaoziwezesha shule kutengeneza mazingira salama hasa yakijikita katika kuwapatia walimu weledi na wanafunzi maadili kwa namna ya kujifunza zile mada zinazowajengea maadili na ustadi wa namna ya kuishi bila kufanyiana matendo ya unyanyasaji.
Changamoto zipo nyingi, tukiangalia kwa sasa hivi wanafunzi wengi wanakuja Wamekosa yale maadili kutoka katika familia. Tuseme kwamba kwa kifupi, wazazi wametuachia jukumu la malezi. Na changamoto nyingine, watoto wanaokuja kwenye shule zetu sasa hivi wana umri mdogo sana. Mwanafunzi anakuja kidato cha kwanza ana miaka 11. Huyu mtoto bado ana ya elimu kwake bado haijaeleweka sawa sawa. Kwa hiyo inabidi muweke sawa, aelewe kwamba kwa nini yuko shule, kwa sababu muda haumsubiri.